Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Bila shaka hujambo mtazamaji wa Mwanamteule, karibu katika jukwaa letu la wazi ambalo kimsingi linatukutanisha ili kujadili changamoto na mafanikio katika safari ya maisha hapa duniani kiroho na kimwili. Najipambanua kama mtia moyo toka kwa Bwana. Jina langu ni Mwalimu Peter Marlesa, karibu. Dunia inavutia sana kiasi cha kwamba kundi fulani la watu ambalo ungewauliza kati ya mbinguni na duniani waende wapi, wangechagua kubaki duniani. Kwa sababu pengine huko mbinguni hawajaenda wakarudi, ama yaliyopo duniani ni mazuri kiasi cha kwamba hawaoni sehemu nyingine yenye uzuri kama eneo hili, na maanisha duniani. Lakini hoja si uzuri ama ubaya. Katika dunia hii kuna watu ambao wamekufa wangali mimba, kwa maana ya kwamba wakiwa bado kwenye matumbo ya mama zao wametoka duniani. Lakini wanasomeka kwamba ni wanadamu. Wametoweka kama wanadamu, si kwamba wametoweka kama mimba, wametoweka kama wanadamu. Lakini pia wapo waliokufa wakiwa ni watoto, wakiwa watoto wadogo, miaka 5, 2, 1, 10, 12, 9, 8, 7, wamekwenda. Sasa unajiuliza, Mungu alikuwa na kusudi gani mpaka watoto hawa waondoke duniani? Lakini wapo pia ambao wamefia masomoni, ama baada tu ya kutimiza ndoto zao za masomo Mungu akawachukua. Ndo najiuliza, Mungu alikuwa na kusudi gani hata kile walichokipanda hawajavuna, hata kile walichokivuna hawajakila kama sehemu ya matunda yao. Sasa yote kwa yote yeye anafahamu. Lakini pia kuna kundi jingine, wapo wanaoishi mpaka tumechoka kuwaona, kwa maana ya kwamba tunajiuliza watakufa lini? Ukisikia wamekufa leo uweze kushangaa sana, kwa sababu wameishi miaka mingi hapa duniani. Wameishi miaka mingi hapa duniani. Baba yako wamezaliwa wakiwa watu wazima. Mpaka baba yako kaanza kuzeeka, watu hawa wapo na leo. Chakula unachokila wewe wanakila pia wao. Chakula kilicholiwa na baba yako walikila pia. Chakula kilicholiwa na babu yako walikila pia. Kwa hiyo tunazungumza kwamba wameishi maisha ya faida mpaka kula bonasi, wanakula bonasi ya maisha yao hapa duniani. Lakini yote kwa yote, hakuna aliyekuja na vitu vingi hapa duniani na kwamba labda atatoka na vitu vingi wakati wa kutoka, lakini hakuna aliyekuja na vitu vichache kiasi cha kwamba hata wakati wa kutoka kwake hapa duniani labda atatoka na hivyo vichache. Hapana. Aliyekuja na vitu vingi atatoka. Kama unajijua kwamba ulikuja na vitu vingi, ulikuja na magari, ulikuja na nyumba, utatoka nayo, kwa sababu naona kama muujiza. Lakini kama hukuja bila kitu, sioni jambo la ajabu, yeah? Na hautatoka na kitu chochote, kwa sababu ulikuja bila kitu na utatoka bila kitu chochote. Lakini nikukumbushe kitu kimoja, kwamba miaka yenye furaha hapa duniani si mingi sana. Na maandiko yanatuambia kwamba siku za mwanadamu huyu aliyezaliwa na mwanamke ni chache sana, nazo zimejaa mahangaiko. Lakini tutazame hiyo miaka michache ni mingapi? Miaka yenye furaha angalau mara nyingi ni 50 tu. Toka mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 50 ndo miaka yenye furaha. Na zaidi ya hapo unatakiwa kuwa mtazamaji. Kuna mtu unatamani umkamate, umfinyange finyange, huna nguvu, huwezi kufanya hivyo. Kuna mtu unatamani umkimbize, huna uwezo wa kumkimbiza kwa sababu dunia imekuchoka wewe. Unatamani ungemuita fulani kwa sauti kubwa, Mungu amekunyang'anya mpaka sauti, huna uwezo sasa, nguvu zinaanza kuisha mwilini.
Na kama miaka 50 ndo yenye furaha, baada ya miaka 50 inafuatia miaka yenye kutazama tu, huna uwezo wa kufanya chochote, ambayo ni kuanzia 60 hadi 70. 60, 65 mpaka 70. Hiyo ni miaka ya kutazama tu, na mara nyingi unahitaji huruma ya Mungu tu, akuponye na magonjwa, akuponye na kifo cha mapema, akuponye na... Unahitaji huruma ya Mungu tu. Naomba sana huruma hiyo ya Mungu ije kupitia watu, kwa maana kwamba wapatikane watu ambao watakushika mkono kwenda bafuni kuoga, watakushika mkono kukusogeza kwenye chakula, watakushika mkono hata kukulisha. Omba sana. Lakini kundi hilo likikosekana, hata huruma ya Mungu inayokuja kwako katika maisha hapa duniani haitakufaa. Badala yake maisha ya mbinguni kama umeyahangaikia ndo yatakayo kufaa. Kwa ujumla mwanadamu akiwa na nguvu kama nilivyosema ni miaka 70, ikienda sana 80. 80 hiyo amejitahidi sana, amepewa neema, anakula bonus, Mungu kampendelea kumpa hiyo miaka. Na huko kwingine ni kusubiri tu kutwaliwa, kwa maana kwamba umekamilisha yote uliyopaswa kuyafanya na sasa unasubiri tu safari yako ikamilike ya kutoka hapa duniani. Naomba unisikilize vizuri kabla huja skip hii video. Ni kwamba miaka ya kupambania maisha ni kuanzia mwaka wa 20 kutoka kwenye umri wako. Yaani miaka 20, kuanzia kwenye miaka 20 mpaka 49. Toka mwaka wa 20 mpaka 49. Huko mbele tutaona kinafuatia nini. Sasa katika miaka hiyo miaka 20 mpaka 49, ama tuitamke 50, umetenda kitu gani cha maana ambacho ni faida kwako kimwili na faida kwa watu wanaokuzunguka, lakini pia ni faida kiroho, kwa maana ya kwamba hata leo Mungu akitaka roho yako angalau kuna kakufikiriwa kidogo pamoja na madhambi yako. Angalau unaweza kusimama mbele za Mungu na kumlilia kwamba Mungu Baba, nilimtendea fulani kitu fulani, naomba unikumbuke tu hata katika hicho. Ni nini? Toka mwaka wa 20 ambao ni umri wa mtu mzima angalau kuja mwaka huo wa 50 katika umri wako. Kama hujahitimu miaka 50, je, kuna kitu gani cha maana unachokifanya kila siku inayoitwa leo? Kwamba leo kumekucha mpaka jioni, kuna nini ambacho umekifanya ni kitu cha maana ambacho kinakupa sasa uhakika wa kwamba hata ukiitwa leo na Mungu angalau umepunguza sehemu ya deni la kuwa hapa duniani. Nirudie kusema tena, kama umevuka miaka 50 bila jambo lolote la maana, chagua mambo mawili. La kwanza, ingia kwa spidi sana katika kubahatisha maisha. Yaani hapa sio kipaumbele cha maisha, ubahatishe tu maisha kwamba fanya chochote ili angalau miaka hiyo iliyosalia upate hata maisha ya furaha hapa duniani. Upate, uwe na uhakika hata wa chakula, uwe na uhakika hata wa kajumba kazuri, hata kachumba na sebule hivi ambako unaweza kuingia angalau ukajipumzisha, hata ubavu wako ukapata pa kupumzika usiku unapokwenda kulala. Hilo ni moja. Jambo la pili, unaweza kuwa na furaha endapo utamgeukia Mungu kumtumikia. Yaani ukabadilisha mwenendo wako wa utukutu pamoja na umri wako ambao umekwenda, ukaamua kumtumikia Mungu. Kwa sababu hapa duniani kuna watu huwa wanafikiri hawatakuwa, hawatazeeka, hawatakufa. Yaani wapo duniani kama wanaishi milele. Kwa hiyo nazungumza na wewe ambaye angalau umeishi kwenye hii miaka ambayo nimeitamka kutoka 20 mpaka 50, lakini hapa katikati hakuna kitu cha maana ambacho umekifanya zaidi ya kuangalia picha za ngono kwenye mitandao na kufanya vitu vya kishenzi na kijinga kijinga ambavyo unavifanya. Bado unao muda wa kutafakari vizuri maisha yako kwa siku chache ambazo zimebakia, kwa sababu kama umefika miaka 40, kumbuka ni muujiza sana kupata miaka 40 mingine. Kama umeishi miaka 50, ni miujiza sana kupata miaka mingine 50. Lakini Hata kama umeishi miaka 35, ni muujiza sana kuishi miaka mingine 35 ili upate miaka 70. Sasa changamka kidogo. Sasa changamka kidogo, vinginevyo utakuwa na maisha magumu hapa duniani kama hujajihangaikia. Utakuwa na maisha magumu hapa duniani, lakini hata mbinguni utakuwa na maisha magumu.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.